Kule kwenye nini umesema utajua mwenyewe, lakini tumezitoa ndani, si ndio bwana?
Ehe. Kabisa.
Chama tayari dili lake la kuelekea Young Africans bado kuna asilimia kubwa za kubakia Simba, licha ya kwamba kuna asilimia kadhaa ambazo zinaeleza Chama tayari kwa mujibu wa za Cuba za ndani zinaeleza kwamba Chama ameshamaliza kandarasi na Simba, lakini pia ziko taarifa ambazo zinaaminika kwa asilimia zake kubwa sana kwamba Chama anaelekea Young Africans na tayari ameshakwisha kusaini mkataba wa awali. Kama akishika uchumba tayari ashapeleka kile inaitwa posa au nini mzee wangu, tayari posa eh?
Ah, ile ni posa ile. Ile ni posa.
Tayari Young Africans wamempa Chama, na kuna taarifa ambazo zinaeleza pia dili hilo la kwenda Young Africans, bosi mwenyewe tajiri Mohamed Dewji ameliingilia kati mwishoni mwa juma hili. Mimi binafsi yangu, mimi ukiniambia Chama maybe abaki Simba ama aende Young Africans, nitakwambia yote ni kheri kwa sababu moja.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi Chama amefanya makubwa sana akiwa na Simba Sports Club.
Ni kweli.
Kakaa muda mrefu sana akiwa na Simba Sports Club. Kawaida ya mchezaji ana tabia ya kuridhika ama kukinahi, kukifu tunasema. Mfano mdogo hata kibiolojia unakwambia unapoingia chooni kwa mara ya kwanza unaanza kusensi harufu mbaya sana. Ukikaa ndani ya dakika mbili unazoea ile harufu. Kwa maana gani? Ushazoea mwili, ushazoea ile hali ya pale ilivyo. Kwa hiyo unahisi ni kawaida.
Ni kweli.
Inawezekana hii ndio maana inasababisha Chama asiweze kupata changamoto nyingine ya kuonyesha niendelee kupambana zaidi kwa ajili ya kutafuta mataji. Kama CAF Champions League acheza nyingi sana akiwa na Simba, shirikisho kacheza nyingi sana akiwa na Simba. Ni vyema na yeye pia akatafuta changamoto nyingine kwa ajili ya kutesti ladha nyingine tofauti na ladha ya Simba.
Ni kweli, kweli.
Hilo linawezekana pia kwa mchezaji mwenyewe, lakini ikiangalia Young Africans kwa namna walivyo, anaenda kuleta faida kwa kiasi gani kwa upande wa Young Africans? Na iona faida kwa sababu mchezaji mzuri anaposajiliwa na timu fulani lazima akalete faida kwa sababu ni mzuri.
Akiwa na Simba shirikisho.
Kwa ubora wa Chama ni mzuri. Of course kwenye eneo hilo ambao anaenda kucheza anakutana na nyota ambao wanafanya vizuri sana, akina Max Nzengeli, Pacome, yupo pia Aziz Ki Stefan ambaye tumemwona msimu uliopita amemaliza kuwa top scorer wa ligi.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi binafsi inaenda kuwasaidia Young Africans pakubwa sana. Kwa nini inaenda kuwasaidia pakubwa? Kuna ile wanasema kuwa na utajiri wa watu ambao wana kiwango kikubwa. Unakuwa na watu wawili, watatu, wanne wako kwenye benchi ambao wana quality kubwa, ni jambo zuri kwa timu. Hakuna mwalimu ana enjoy kuona kitu kama cha namna hiyo. Licha ya kwamba walimu wana enjoy kuwa na quality nyingi kwenye benchi la ufundi, lakini pia ndo walimu wanapitiaga haso kali sana ya wao kwa wao. Yaani kichwani anapata wakati mgumu sana kwa sababu imagine una Chama, una Aziz Ki, una Max Nzengeli. Max ambaye atakupa vitu vingi sana, kukimbia sana uwanjani, kufika kwenye hatari, kukaba pia.
Kukaba pia.
Unaweza kuona alivyo tenki mzuri sana wa kukimbia uwanjani, anakupa kiwango kizuri. Lakini una Pacome Zouzoua ambaye naye sometimes unamuona anachukua mipira, anaondoka, anafungua, anatoa hapa, anatoa, ana uwezo wa kufunga. Wote wako kwenye eneo moja. Unamuongezea Chama ambaye ana quality nzuri, ana uwezo mzuri wa kuichezesha timu, ana uwezo wa kucreate nafasi kwa maana ya kutengeneza assist, ana uwezo wa kufunga kwa sababu ameonyesha hivyo kwa misimu kadhaa akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni nzuri sana kwa Young Africans. Inawezekana yasiwe ni matakwa ya mwalimu, yanawezekana hayo, kwa maana ikataka tu kuumiza upande wa pili. Yote kwa yote watakuwa wameshinda. Ujue hizi timu mbili za Kariakoo, Simba na Yanga, zina vita yao tofauti sana. Kuna vita yao ya uwanjani ya dakika 90, kuna vita ya nje ya uwanja.
Na ya nje kabisa kwamba nimekukomesha hapa.
Yes, ambayo bwana nimekuonyesha mimi ndo mwamba zaidi yako.
Ndio mwamba.
Kwa hiyo kote kote huwezi kusema Yanga kumsajili labda Chama wamejishtukiza au wamefanya kwa siasa na sio kwa minajili ya mwalimu. Inawezekana, lakini kwa siasa za mpira wetu na kwa tamaduni ambazo wamejiwekea hawa Simba na Yanga, unaweza kuona ni kitu kikubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo bado dili liko mezani, na jana leo mpaka kesho inshallah tunaweza tukapata majibu sahihi ya Chama.
Taarifa nyingine pia.
Yes, tukaona namna gani inawezekana, ili hali pia tajiri wa upande wa pili kwa maana Mo Dewji naye tayari ameshaweka ugumu kwamba na yeye pia ukimfuatilia fuatilia ni kama vile Simba nao wanaanza kuogopa ile aibu ya kuchekwa na mashabiki wa Yanga maybe na wenzao watani wao. Kwa hiyo imeingia vita ya namna hii. Vita imekuwa sio kumng'ang'ania mchezaji mzuri tu.
Bali mchezaji mzuri akienda sehemu fulani ataleta athari kwa kiasi gani kwa upande wake. Imekuwa ni sio ajabu. Hata mimi na mimi nasema jana nimesikia Ahmed Ally akizungumza kwamba alishaondoka Lionel Messi akaenda sehemu zingine, akaenda Paris kwa maana PSG.
Ronaldo pia.
Ronaldo pia aliondoka akaenda Manchester United. So case of course kwa wachezaji kama wale. Lakini inakuwaga ni kesi kubwa sana. Mfano hawa wachezaji ambao ni wakubwa kwenye ligi fulani, kwa mfano Messi atoke Barcelona aende Real Madrid, kwa ule utani na desturi zao za hizi timu, ushindani wao, unaweza kuona inaleta utofauti mkubwa. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama aende Yanga inawezekana isiwe hivyo kiufundi zaidi, lakini ikalengwa kwa ajili ya manufaa mengine ya football ya nje ya Simba na Yanga.
Lakini mimi mtazamo wangu kwa jinsi ambavyo naona hili dili, kwanza ni dili ambalo limejaribu kuteka attention na ile, unajua unamfanya mtu anakuwa very attentive kwa kile ambacho kinaenda ku happen.
Oh yeah.
Mara kadhaa Chama amekuwa ni mchezaji ambaye madirisha kama matatu sasa mfululizo amekuwa akihusishwa kwenda Young Africans ni muda mrefu sasa. Kwa hiyo kuna ile shauku ya kumtaka mchezaji kwamba ni bora, kwamba atakuja kutusaidia kwenye kikosi chetu, lakini kuna kumtaka mchezaji kwa ajili ya utamaduni tu wa soka la Tanzania kwamba tumchukue, wapo kwenye kipindi kigumu, nyakati ngumu Simba Sport, lakini tukimchukua na mchezaji wao ambao ni pendwa almost misimu 6 mfululizo, pengine kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuwaumiza mara mbili ya unajua we let's say kwa mfano Cristiano Ronaldo aondoka Manchester United mwaka 2008, ameondoka akiwa na miaka 23, akiwa pia na tuseme ile kwenye umri ambao mashabiki wa klabu ya Manchester United wanatamani kuendelea kumuona
Kwa sababu yuko damu ya moto.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo ameondoka na kipindi ambacho Manchester United chini ya Sir Alex Ferguson ilikuwa imesha twa ile treble tunasema, UEFA Champions League ikimfunga Chelsea, lakini pia ikatoa kombe la English Premier League, umeelewa? Zamani ilikuwa inaitwa Barclays, umeelewa vizuri, lakini pia ikatoa kombe la FA ya pale nchini England.
Oh yeah.
Na bado Cristiano Ronaldo kama mchezaji akatoa tuzo yeye kwake binafsi kama mchezaji ya Ballon d'Or mwaka 2008. Kwa hiyo kipindi ambacho watu wako kwenye kilele cha furaha, na ndio kipindi ambacho mpendwa wao akaondoka. Unaweza kujisikiaje? Kwa hiyo ndio kitu ambacho mashabiki wa Simba 90% mimi naamini wanatamani kuweza kumuona Chama akisalia kwenye kikosi cha Simba, na ndio kitu ambacho kinafanyika hadi hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi naona anaweza kabaki kwa kile ambacho kinaendelea, ama anaweza kaondoka, sababu mchezaji hivi tunavyozungumza sasa hivi, Bodensa leo tarehe 29 sio?
Yeah, za mwezi wa 6, Naam.
Mkataba wake rasmi unaisha kesho.
Kesho hii.
Kesho.
Ina maana ikifika tarehe 1 jamaa ana mkataba na Simba tena.
Yaani ikifika kesho, yani tuseme ile tarehe 1 saa 6 usiku.
Oh yeah.
Anakuwa hana mkataba na Simba. So nadhani Simba wako sasa kwenye harakati za kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kumbakiza kwa kipindi ambacho kimesalia, hii siku hizi siku mbili, tuseme siku mbili.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri, lakini Yanga walishindwa kumsainisha kwa sababu hata kama umefanya mazungumzo na mchezaji, mazungumzo ya awali na ukampa mkataba wa awali, kwa sababu miezi 6 ikishabaki kwenye mkataba wa mchezaji, mchezaji anaruhusiwa kuongea na timu yoyote ya nje, lakini haruhusiwi kusaini mkataba official.
Yeah.
Pre-contract anaruhusiwa kusaini. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana walimpa mkataba wa awali lakini wakashindwa kumpa mkataba mazima kwa sababu bado ni mali ya watu. Kwa hiyo kama mnamtaka mchezaji pelekeni dau kwa siku zilizobaki, kama mtaki subirini mkataba uishe aondoke free.
Andika kama free agent.
So yeah, ndo kitu ambacho kinanyima uhuru zaidi Young Africans kuweza kufanya kitu chochote kwa sababu mchezaji sawa kwao. Kwa hiyo wanasubiri mpaka mkataba ukishamalizika ndio wanaweza kumsainisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi status ya Chama ni bado mchezaji wa Simba, lakini kilichopo ni kwamba bado mazungumzo yanaendelea upande wa Simba na wawakilishi wa Clatous Chama na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo tuweze kusubiri tuweze kuona nini ambacho kinaweza kutokea. Lakini kama akienda Yanga, pia kuna possibility Yanga ikiendelea kuwa vizuri zaidi, ama kuna namna moja ama nyingine, kuna baadhi ya wachezaji kiwango chao, viwango vyao vinaweza ku drop kwa sababu Chama kwa mtazamo wangu mimi naamini akienda Yanga atakuwa first 11.
Kabisa.
Gamondi ni muumini wa kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Backline ya watu wanne, lakini viungo wawili wakati, lakini pia front line ya watu watatu, mstari wa pili kutoka mwisho Wa viungo watatu washambuliaji, lakini na striker mmoja. Kwa viungo watatu washambuliaji, mimi naamini Chama huwezi kumkosa. Kwa hata kuwepo Stefan Aziz Ki, atakuwepo Chama kama orthodox akitokea pembeni kushoto, lakini na Pacome Zouzoua ama Max pia Nzengeli. Kwa hiyo yoyote, lakini mmoja mimi naamini atakaa benchi kati ya Maxi pamoja na Pacome Zouzoua. Sasa inategemea na approach ya mwalimu na opponent ambaye anakutana naye, kwamba huyu opponent ambaye anakutana naye inawezekana ana intensity kubwa kiasi kwamba tunahitaji watu ambao wana uwezo kushambulia, at the same time wana uwezo pia wa kuweza kuzuia. Sasa hapo Chama hatakuwa favorable kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushambulia peke yake, kuweza kukaba sio mzuri sana. Lakini Maxi, Pacome, hawa wote kwa pamoja wana uwezo huo. Kwa hiyo subiri.
Kabisa. Bana, lakini Sheka, bado zinazungumzwa pia. Moja kati ya tetesi ambayo imeshika hatamu pia ni ya Serge Pokou. Kwa maana wewe, Nyota kutoka ASEC Mimosas pale.
Serge Pokou.
Simba wanaonekana Limeenda hewani.
Jitu miraba minne. Jitu kweli kweli.
Bwana we.
Alafu miaka 23 tu.
Mdogo mdogo.
Yaani bado mbichi.
Mimi akikutana mimi ananisalimia shikamo.
Kabisa. Lakini kama hujamgusia, hatujamtazama kwa jicho la tatu Serge Pokou, labda niwaambie, niwape taarifa tu watazamaji wa Global TV na Global Radio wanaotusikiliza hivi sasa.
Serge Pokou.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.